Let's talk about you and Kontawa, alafu tutaongea project yako. Last time nakumbuka mlikuwa na mahusiano, sijui imeishia wapi.
Sawa. Kuhusu Kontawa
Sasa nikaja tena kusikia anamdate mtangazaji mwingine wa kike. Kwa hiyo ilikuwa ya tutataja jina, lakini nasemekana kuna presenter anamdate kwenye industry na alikuacha wewe kwa sababu ya huyo presenter.
anamdate presenter.
Yani presenter aliingilia mahusiano yenu, penzi lenu, na the source ilikuwa ni kwenye party.
Penzi letu, uhusiano.
I think it was a party ya Jay Melody. Ilikuwa ni kweli?
Mimi nikiwa na mtu wangu, akiwa na crush najua, akiwa crush na mtu najua.
Okay.
Yaani hakuna mtu anawezaga kujificha mbele ya crush wake. Hata mimi mwenyewe nikisema labda na crush mfano, natolea mfano labda na crush na mtu fulani, sijui Chris Brown, sijui nani nani, au hata Moody Santos, something like that, hivyo.
Kweli. Au Idi Santos.
Na uwezo wa kuexpress.
You can express your feelings, which is very okay.
Yeah, naweza kuongea kwamba nina crush na mtu fulani. Yeah, wapo wengi sana wasanii wa bongo na wa nje. Naweza nikasema na crush na mtu fulani.
Mfano mi na crush na Neymar, na crush na Chris Brown. Just very normal.
Kama hivyo, ya tunaendana, yeah. Kwao yeye alikuwa anashindwa. Of course nilikuwa nakaa naye akawa ananiambia, unajua ana crush na mtu afu anakuonyesha picha. Kapendeza, kakaa vizuri. Anambia ya, amependeza. Kavaa vizuri, anaongea vizuri. Anambia ya, mwanaume akikuonyesha mara ya kwanza, mara ya pili picha ya mtu mmoja kwamba kapendeza, kavaa vizuri, anaongea vizuri, I like her hairstyle, look at the shoes, nini, kila siku anakuonyesha same person na sifa tofauti tofauti.
The same person.
Unajua kabisa hapa nikitoka mimi anayefuata ni huyu ambaye anasifiwa. Hata kama usipomwambia kwamba bro anayefuata ni huyu, unajua direct. Na wewe mwenyewe mwanamke utaenda kuangalia, je, likes zake zimeanzia wapi bro? Zinaanzia from picha ya kwanza ya chini, anakuja kwenye picha ya pili.
Picha ya kwanza. Kontawa mdogo wangu jamani.
Kwa mimi nilijua yeah,
Kontawa mdogo wangu. Lakini hapa nipo kwenye kazi. So it was more than a crush ulichokiona.
zaidi ya crush. Na kuna siku nilimuomba kwamba huyu msichana namjua, yupo kwenye social, ni presenter na kipindi chake kikubwa sana. Nimeona kuna vitu vinaendelea, I don't know kuhusu nyie na wala sitaki kujua zaidi, lakini what's going on?
What's happening?
Nini kipo? Uniambie tu, kwa sababu mimi binadamu naweza nikamwacha yeye akaflow, maybe ndo muda wake kwako, moyo wako umeangukia kwake, mimi siwezi kuforce kuwa na wewe kwenye mahusiano. You understand? Na mimi always hata nikupende kufa, ikifika point umepoteza ile connection kwangu, ipo kwa mtu mwingine, I just let you be, kuwa wewe, ishi maisha yako, siwezi kukuforce.
Yeah. Connection. So you decided to let it go.
Mimi mwenyewe hajawahi kuniambia tuachane, na last time mpaka ananiambia turudiane ndo siku ambayo bado yupo na crush wake siku hiyo hiyo.
Au yeye mwenyewe alikwambia this is over?
Nilijua alikuwa anatoka na nani, nilijua yani nilijua kila kitu about yeye na presenter, kila kitu. Na mpaka anatoka pale kuna msanii mkubwa sana Tanzania alini DM kwa sababu I guess ndo sehemu ambayo ananipatia kwa urahisi. Ni namheshimu sana, ni kakaangu, ni msanii wa kiume. I really appreciate him na namuamini kitu ambacho alikiongea. Alinitext siku ya show ya Jay Melody, alinitext kwamba nakuona mke mwenzie na mtu fulani. Na tayari huyo mtu nimeshakutana naye, nimemsalimia.
Damn.
Mimi nikikutana na mtu ambaye namjua hata kama yeye hanijui, I just nasalimia, tunacheka cheka and naondoka na mambo yangu.
So the presenter alijua kabisa kwamba you guys mna mahusiano.
Presenter alijua mimi na mshikaji tushaachana kwa sababu mshikaji sijui waliongea nini, lakini mshikaji hawezi kuwa na mahusiano mapya afu aseme yuko na mimi.
Alimdanganya.
Na mimi sababu ya kuachana na mtu, usipochukua nafasi yako kubwa kunifanya mimi nijisikie niko comfortable na wewe. Of course kuna muda unakuwa comfortable na mtu lakini hakuonyeshi ile love ambayo unahitaji. Labda unajua ukitoka nje ana feel comfortable na wewe, ana feel proud na wewe, ana enjoy na wewe ukiwepo around nini. Kuna muda unaona kabisa anaogopa hata kwenda sehemu na wewe. Kwa hiyo unakuta okay,
Kwa hiyo Kontawa alikuwa na feature the love that you guys mlikuwa nayo.
sometimes alikuwa yuko open, lakini sometimes mpaka umforce basi tuende wote kwenye hilo tukio.
Lavidavi.